Kwenye maisha sio kila mtu ambaye mnapendana basi anaweza kuwa mpenzi wako. Wengine mnatakiwa kuwa marafiki tu. Karibu sana popote unapoiangalia recap hii kupitia Kachili Swahili Movie. Mimi ni KPL zeelaminyoosho. Tunaanza kumuona mtu akiwa ananyata hapa, mara ghafla akatokea mwingine nyuma yake. Jamaa alishangaa sana kumuuliza, Mandi, kisu kweli? Na Mandi akamuuliza, wewe mbona umeshika lungu? Sasa walipokuwa wanabishana pale wakasikia hodi, na Mwamba akamwambia ni mchumba wangu anakuja, kwa hiyo nenda kajifiche. Kisha akaenda kufungua mlango. Alipofungua bibi wake akamuuliza, mbona ulikuwa unachelewa kufungua mlango? Ndipo jamaa akamwambia kuwa alikuwa anaoga. Akamuuliza, unaoga na iko kitu kichwani? Sasa walivyokuwa wanaendelea kuongea pale, simu iliita pale na ilikuwa simu ya Mandi. Mandi akaja pale na kuanza kusema, Milson, umerudi? Akasema ndiyo, nimerudi. Na unafanya nini hapa? Mandi akasema nimekuja kuchukua viatu. Milson akasema, kwani hauna mpenzi? Mbona unapenda sana kuja kukaa na mchumba wangu? Kisha Milson akamwambia Steve achague kati yake na Mandi, nani anatakiwa kuondoka na nani anatakiwa kubaki. Mwamba akawa hana la kufanya pale. Sasa baada ya muda kidogo tunamwona Steve akiwa na Mandi na tunaona kuwa Mwamba alimchagua Mandi, na hapa tunajua kuwa Steve na Mandi walikuwa ni marafiki wa dhati toka walipokuwa wadogo mpaka sasa wamekuwa. Upande mwingine tunamwona Steve anaingia ndani na kuanza kula pale. Sasa alivyokuwa anakula akatokea Mandi na kupiga kelele. Baada ya kumuona na kumuuliza, umeingiaje hapa ndani? Steve akasema nimepitia mlangoni. Mandi akamuuliza, hujui kugonga? Steve akasema nigonge hapa wakati nalipa kodi. Kisha akawa anataka kula chakula cha Steve, na baada ya kula wakawa wanapiga stori pale. Ndipo Steve akamwambia kwa sasa hivi nina mchumba mpya na ni mzuri mno kuliko wale waliopita. Mandi akamuuliza, vipi, ana nyashi kubwa? Steve akasema kwani nyashi ni nini? Wewe jua kuwa nina mchumba mzuri kuliko wale niliokuwa nao. Ila Mandi akasema hayo maneno umeshaniambia zaidi ya mara 10. Kila siku ukiwa na mchumba mpya lazima umsifie. Kwa hiyo hayo maneno sio mageni mjini, labda kwa mgeni wa jiji, ila sisi wenyeji wa jiji hayo maneno tumeshazoea. Na Mandi akamwambia vipi, ana nyashi kubwa? Steve akasema nyashi ya nini? Wewe mbona una nyashi kubwa na mimi hata sikukatai. Sasa baada ya wiki kupita tunamwona Steve akiwa na mpenzi wake wakiwa wanapata raha ya mapenzi. Ila huku upande wa Nandi alirudi kazini akiwa hayupo sawa kabisa na kuamua kumpigia simu Steve. Ila kwa bahati mbaya Steve alikuwa ashiki simu. Yaani mpaka usiku kila akimpigia simu Steve alikuwa bado ashiki. Na ndipo akaamua kumpigia rafiki yake Mary na kuanza kuongea naye. Sasa alivyokuwa anaongea pale, Steve akampigia simu Mandi na Mandi akaamua kukata simu ya Mary na kumpokelea Steve. Ila alivyokuwa anapokea hakuwa anaongea kabisa. Ndipo Steve akamwambia najua upo hapo na nimesikia ulivyokuwa unaema. Na Mandi akamwambia, yani sasa hivi toka wewe na huyo mpenzi wako mpya unanitenga sana na wala hunipi muda kabisa. Mandi cha kufanya akaamua kukata simu yake pale. Kesho yake sasa Chelsea walikuwa wanacheza na wote wanashabikia timu ya Chelsea na walikuwa wana tabia ya kuangalia mechi kwa pamoja. Ila siku hiyo Steve alikuwa hajaja kuangalia na ndipo Mandi alikuwa anampigia sana Steve simu. Ila Mwamba alikuwa anaangalia mpira na mpenzi wake. Na mechi ilivyoisha, baada ya kufika nyumbani na kukuta missed call za Mandi, akaamua kwenda nyumbani kwake na kumuona. Ila alivyofika, ila Mandi alikuwa hataki kabisa kumfungulia mlango. Ila tunajua siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Baada ya Steve kuongea sana, ndipo Mandi akaamua kumfungulia mlango. Na Steve alivyoingia ndani akamwomba sana msamaha kwa kuwa hakuweza kuja kuangalia naye mpira. Mwanzo Nandi alikuwa kama ana hasira hivi, ila mwisho wake Mandi akamuelewa kwa kile kilichotokea na kuamua kumsamehe na urafiki ukaendelea tena. Sasa baada ya siku kupita, hapa tunamwona Mandi akiwa ameenda kwa Steve, na alipofika ndani akamkuta yule manzi yake Steve alikuwa anapekua baadhi ya nyaraka za Steve, na baada ya kumuona akaangusha moja ya karatasi pale chini, na kisha akamuuliza, wewe ni nani? Ila sura yako sio ngeni, wewe ni rafiki yake Steve eh? Mimi naitwa Lia, sijui unaitwa nani? Nandi akamwambia naitwa Mandi. Kisha Mandi akamuuliza, unafanya nini hapa na hizi dokumenti za Steve? Lia akasema nilikuwa natafuta vitu vyangu, ila Mandi alikuwa kama muelewi hivi. Baada ya kuongea sana, Mandi akaamua kuondoka na zile nyaraka. Kesho yake Steve alipofika kwa Mandi, Mandi akampatia zile nyaraka zake na Steve akamuuliza, umezipata wapi hizi? Kisha Mandi akasema, nilivyoenda kwako nilimkuta Lia anapekua hizi dokumenti zako na simuamini yule mwanamke. Sidhani kama ni mtu mzuri kwako na nina wasiwasi sana kwa kile kitu nilichomkuta anafanya na hizi dokumenti zako, na unatakiwa kuwa naye makini sana. Ila Steve alikuwa hata msikilizi wa kile alichokuwa anaongea Mandi na kudhani kuwa Mandi alikuwa na wivu tu. Sasa baada ya siku kupita, Steve alienda nyumbani kwa Mandi huku akiwa na huzuni sana, kisha akamwambia kuwa ulikuwa unasema kweli, Lia ni mchumba wa mshindani wetu wa kibiashara na ameniibia dokumenti zote za kampuni ambazo ni muhimu sana na kukimbia nazo, na ile ilikuwa ni project kubwa sana na ilikuwa ya umuhimu sana. Ila Mandi akamwambia kuwa usiwaze sana, kila kitu kitakuwa sawa na hutaki kuwa na mawazo sana, maana sio vizuri kiafya.
Baada ya muda kidogo tunaona wakiwa wanacheka hapa. Yaani hapa pombe ishaingia kichwani, na unajua siku zote ukinywa pombe inashuka wapi? Inashuka chini. Basi siku hiyo hawa marafiki minyoosho walizingatia vizuri tu. Na asubuhi Steve alivyoamka alitaka kutoroka, maana hakupanga kabisa kufanya kile kitu na Mandy. Ila Mandy akamwambia usiwaze, kimeshatokea, ila tunatakiwa kufanya kama hakijatokea kitu na tuendelee na urafiki wetu tu. Wakakubaliana pale na Steve akaondoka zake. Sasa kuna siku Mandy alikuwa yupo na mchumba wake wanapiga stori, naye Steve alikuwa ameenda nyumbani kwa Mandy huku ameshika maua na vizawadi zawadi, na alivyofika jikoni akamkuta Mandy akiwa na yule boy wake. Ila Steve alivyoona hivyo alikuwa kama hajapenda hivi, na kisha akaamua kuondoka zake pale. Ila Mandy alikuwa hata ajui Steve ana shida gani. Mida usiku Steve alikuwa na mawazo kwa kile kitu ambacho alichokiona kwa Mandy. Mwamba kama kashampenda hivi rafiki yake. Sasa alivyokuwa amelala, Mandy alikuwa ameshafika pale kwa Steve, na Steve alivyomuona alishuka na kumuuliza, umekujaje hapa? Kisha Mandy akamuuliza, mbona upokei wala kujibu SMS zangu? Nini kinaendelea Steve? Na shida ni nini? Ila mwamba kutaka stori nyingi, akampiga bonge moja la busu pale na mapenzi yakaanza hapo rasmi. Sasa bana, uchumba na urafiki ni vitu viwili tofauti. Hapa baada ya miezi 6 kupita, tunamwona Mandy na Steve wakiwa wanagombana. Kisa Mandy alimtania Steve kwa kuwa na kichwa kikubwa mbele ya rafiki zake. Na ndipo Steve akamwambia, sasa hivi sisi sio marafiki, ni wapenzi, kwa hiyo jiheshimu. Na Mandy akasema, ni miezi 6 sasa na kila siku tunaishia kugombana tu. Mbona tulivyokuwa marafiki hatukuwa hivi? Yaani ugomvi kila siku, mimi nachoka sasa. Kisha akaamua kwenda zake juu. Upande mwingine tunamwona Mandy yupo na rafiki yake Mary na kumwambia kuwa wana miezi 6 na Steve kwenye mahusiano na kila siku anaishia kugombana tu na wala sijui shida nini. Ila Mary akamwambia kuna utofauti mkubwa sana kati ya mapenzi pamoja na urafiki. Nafikiri nyie mkutakiwa kuwa wapenzi, kwa hiyo unatakiwa kukaa na kufikiria vizuri kabla hujafanya maamuzi. Baada ya siku kupita, tunamwona Steve akiwa anaangalia mpira hapa, mara akatokea Mandy. Steve alivyomuona akamwambia, naona bora tuoane. Ile Mandy alisema kuwa naona bora tuachane, na Steve akamuuliza tuachane kwa nini? Na Mandy akamwambia nafikiri hatujazaliwa kuwa wapenzi kabisa, ila tunatakiwa kuwa marafiki tu, na kwa ajili ya kutunza urafiki wetu basi naona bora tuachane. Ila Steve ni muelewa sana, kati ya wanaume uelewa huu unaweza kumweka namba 1, na akaamua kukumbatiana pale. Ila wakawa kama wanataka kubadilishana kitu hivi mdomoni, ndipo Mandy akamzuia na kumwambia unataka kufanya nini? Sisi sio wapenzi tena, ni marafiki. Na hapa ndo nakuwa mwisho huu mzigo wetu. Hii movie inaitwa Rule Number 1. Niambie kwenye comment umeonaje huu mzigo, na usisahau kusubscribe mwanafamilia yangu, utakuwa umetisha sana. Mimi ni KPL zeelaminyoosho na hii ni Kachili Swahili Movie. Bye bye.